Nikushukuru Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi ya kuchangia katika sekta hii ya kilimo ambayo ni uti wa mgongo katika uchumi wa nchi yetu. Mheshimiwa Naibu Spika, kama unavyoelewa, nchi yetu asilimia kubwa ya wananchi wetu wanategemea kilimo ili kujipatia kipato cha kila siku. Mheshimiwa Spika, matatizo mengi yanaweza kutatuliwa kupitia sekta hii ya kilimo, ikiwemo chakula, pesa za kigeni, malighafi katika viwanda vyetu na ajira kwa vijana wetu. Majibu ya matatizo haya yanayokabili nchi yetu yanaweza kutatuliwa pale ambapo serikali itawekeza na kuipa kipaumbele sekta hii ya kilimo, ambapo itaweza kutatua changamoto ya ajira katika nchi yetu, lakini pia kupata malighafi za kutosha katika viwanda vyetu. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali imefanya kazi nzuri na kuwekeza pesa nyingi katika upande wa utafiti. Mheshimiwa Naibu Spika, kama unavyojua, ili kilimo chetu kiweze kufanya vizuri, serikali inapaswa iweke pesa nyingi katika utafiti, maana utafiti utaweza kuleta majibu ni wapi tunaweza tukalima mazao mazuri na yakafanya vizuri. Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na kuwekeza pesa nyingi katika utafiti, umwagiliaji, bado tija ni ndogo sana, haileti majibu ambayo yanatosheleza. Mfano, tunavyo vituo vingi vya utafiti katika nchi yetu. Mfano, tunavyo vituo vikuu ambavyo ni TARI Kihinga, TARI Ironga, TARI Tumbi, TARI Uyole, Makutupora, Seliani, Ukiriaguru, Maliendeleo, Maliandele, Mlingano, lakini pia tunavyo vituo vidogo ambavyo ni TARI Mikocheni, Tengeru, Maruku, Dakawa, Ifakara, Hombolo na Kifyulilo. Pamoja na vituo hivi vyote, Mheshimiwa Spika, serikali imekuwa ikipeleka pale pesa nyingi na utafiti umekuwa ukifanyika na majibu yanapatikana. Mfano, tulitembelea Kibaha, tulipata watafiti wamefanya kazi nzuri sana. Mheshimiwa Naibu Spika, kuna muhogo mkubwa ambao ni zaidi ya kilo 5 uko pale na umekuwa kama maonyesho katika kituo kile. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, wataalamu wale wamegundua wadudu rafiki ambao wakitumika badala ya kutumia viuatilifu ambavyo ni hatari kwa afya ya binadamu. Lakini pia wamegundua hazina kubwa ya tafiti ambazo ni za udongo ambao unafaa na kadhalika. Lakini Mheshimiwa Spika, tafiti hizi ambazo zinagunduliwa na wataalamu wetu haziwafikii wakulima wetu. Ni masikitiko yangu kwamba pale katika jimbo langu la Tarime mjini wakulima tumeshaacha kulima zao la muhogo kwa sababu wadudu wanashambulia muhogo na haufanyi vizuri. Vile vile kuna ugonjwa ambao unashambulia migomba. Na wataalamu hawa wamegundua aina mbegu nzuri ambayo inaweza wakulima wa kilima haishambuliwi na magonjwa. Lakini bado wakulima hawafikiwi na tafiti hizi ambazo zinafanywa na wataalamu wetu. Pamoja kwamba serikali inatoa fedha nyingi katika tafiti, lakini haifikishi kwa wakulima, basi haina tija kwa sababu walengo wakubwa ni wakulima. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa masikitiko makubwa niseme hakuna haja ya kutoa fedha kwa watafiti ambapo tafiti hizi zinawekwa kwenye madraw na zinawekwa kwenye makabrasha badala ya kuchukuliwa na kupelekwa kwa wananchi. Mheshimiwa Naibu Spika, nitoe ushauri wangu kwa serikali. Wanapokuwa wanatenga fedha kwa ajili ya utafiti, watenge fedha kwa ajili ya kupeleka ujumbe au matokeo ya tafiti zinazopatikana kwa wananchi. Na kwa kufanya hivi, kwa sababu kazi yote tunayojadili hapa, hoja zote zinazotolewa na wabunge hapa, lengo lake ni wakulima ambao wengi wao wako vijijini, hawako mjini. Na taarifa, na mara nyingi wanapofanya warsha za maonyesho wanafanya mjini, wanaacha wakulima pale vijijini. Ningependa serikali, waziri wa kilimo, tafadhali sana kakangu, hakikisha Fedha zitengwe kwa ajili ya kuwafikia walengwa ambao ni wakulima wapate taarifa sahihi. Kwa kufanya hivi wakulima.
Asante sana kwa mchango mzuri. Mengine andika.
Naunga mkono hoja Mheshimiwa Spika.